Na akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, uwe Mchina uwe mzungu uwe nani, wewe tambua ndugu yangu mtarajiwa, ndugu yangu kipenzi, tambua wewe ni maiti mtarajiwa. Tuishi tutavyoishi duniani ndugu yangu, lakini tambua iko siku tutakuweka kwenye udongo. Leo hii wanadamu tumekuwa tunajifakharisha, wanadamu tunakuwa tunajigamba kwa sababu ya mali zetu, kwa sababu ya cheo chetu, kwa sababu mimi ni fulani, mimi natoka ukoo fulani, nafahamu serikali, nafahamu gavana, nafahamu Ruto, nafahamu nani. Leo hii mwanadamu yuko tayari kumdhuru mwenzake, kumdhulumu mwenzake kwa sababu yeye ana wadhifa, yeye ana cheo. Lakini ndugu yangu, nakupa haya ambayo kwamba unasikia, iko siku ndugu yangu, wadhifa wako na pesa zako na mali zako hazitakusaidia tena, kwa sababu utaitwa almarhum, utaitwa marehemu. Ni wangapi tuliokuwa nao matajiri? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye fedha? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye mali? Ni wangapi tuliokuwa nao wenye majina makubwa makubwa? Lakini leo hii wakitajwa jina moja peke yake litabaki, hata aitwe mheshimiwa vipi, jina litabaki kuwa ni marehemu, aliyekufa fulani, mheshimiwa fulani, hayati fulani, atabaki jina lake kuwa moja peke yake ni almarhum. Leo hii ukienda TikTok, ukienda Facebook, ukienda Instagram, mtu na jina lake zuri, lakini anajipachika jina ambalo kwamba sio la kwake. Unasikia mtu anaitwa King Dragon, mwingine anajiita sijui Lionel Messi, sio jina lake, mwingine anajiita sijui nani nani. Hasa wasichana ndugu zetu wa kike, Queen nani, si Queen Zuchu, Queen sijui nani darling, sijui Queen nani. Lakini tambua iko siku wewe ndugu yangu kipenzi, hilo jina hautalitumia tena, utaitwa marehemu. Ni nani yuko tayari leo hii apewe nickname aitwe marehemu? Ni nani yuko tayari apewe nickname baba yake amuite maiti? Hakuna hata mmoja ambaye kwamba anatamani leo hii aitwe marehemu au aitwe maiti. Kwa sababu gani? Ni jina ambalo kwamba linatisha, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu. Leo hii wewe una pesa zako, una nyumba vizuri, unajenga nyumba yako vizuri, unaweka gypsum, unaweka tiles, unaweka fan, unaweka sijui AC, unaweka kila kitu, lakini tambua hiyo nyumba ni nyumba ya muda ambayo kwamba utaiwacha. Je, nyumba yako ya mwisho ambayo kwamba ni kaburi umeijenga vipi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kaburi unaweza kuweka tiles, sio tiles hizi ambazo kwamba tuko nazo duniani. Kaburi unaweza kuweka AC, sio AC hii ambayo kwamba iko duniani. Kaburi unaweza ukaweka fan, sio fan ambayo kwamba ziko duniani. Isipokuwa kaburi unaweza ukaweka mazuri ukiwa hai hapa duniani. Wa anfiqu mimma razaqnakum ay yahtiya ahadakumul maut, toeni.